Bunge ni muhimu sana liongeze fedha katika idara ya mahakama. Inaonekana kwa si jambo la kuzungumziwa kwa watu wengi, kwa vile huwa hawafikii kwenye mahakama kuja kuangalia hali ilivyo. Lakini leo nataka kutoa pongezi kwa Mama Martha Koome na kusema kuwa ile kazi ambayo wanaifanya, transformation ya mahakama katika kila mahali, na vile vile kusema kuwa tukiwa Waislamu tutaiunga mkono Kadhi's Court, na kwa vile wanafanya kazi nzuri ni muhimu wawe supported. Kwa hivyo mimi mwenyewe binafsi nasema, namweleza mwenyekiti Mheshimiwa Atandi wa Parliamentary Budget Committee, kwa sababu nikizungumza haya mimi kwa awamu moja na nusu nilikuwa memba wa Parliamentary Budget Committee, sasa niko Transport Committee. Kwa hivyo tulikuwa tukiona kina Maraga wakati ule wakija wakilia kufight kwa bajeti zao, na hivi sasa tumesikia mahakama ikilia juu ya kutaka nyongeza. Kwa hivyo tunatoka, mimi binafsi kama Mheshimiwa Badi Twalib, kusema kuwa naunga mkono mahakama iongezewe fidia na zile cuts. Leo hakuna hata chai kwenye mahakama, hakuna maji, time nyingine vitu ni vya kudoea. Watatoa huduma vipi hawa watu ikiwa hawataangaliwa vizuri? Kwa hivyo inamaanisha ikiwa vitu vidogo vidogo hawapati, hata mishahara pia yao ikiangaliwa vizuri labda ni duni. Kwa hivyo katika kutoa huduma na kupata pesa nzuri inazuia mambo mengi ambayo watu wengi hawayaelewi. Wasipopata pesa ya kisawasawa, ndio corruption zinakuja katika mahakama, kwa sababu mtu anaenda nyumbani hana kitu, na kuna mwingine amuonyesha kuna kitu hapa, utapata mkate wa kuwapa watoto. Kwa hivyo ni muhimu mahakama zithibitiwe vizuri.